Kwa elimu na maarifa fatilia channel ya Muhammad Al-Baalawy. Kwa elimu na maarifa fatilia channel ya Muhammad Al-baalawy.
الرحمن الرحيم.
Channel ya Muhammad Al-baalawy.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل بما فيه رضاه، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه واذكروه ولا تنسوه واشكروه ولا تكفروه. Enyi waja Allah, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo mafanikio ya mwanadamu hapa duniani na kesho akhera basi yapo katika takwa Allah. Na takwa Allah maana yake, ndugu zangu wa Kiislamu, ni kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala kikamilifu, lakini pia na kuyaacha makatazo yake kikamilifu. Ndugu zangu wa Kiislamu, maudhui ya hutuba yetu ya leo inasema njia wanazozitumia Mayahudi katika kupandikiza fikra zao katika jamii ya Kiislamu. Njia wanazozitumia Mayahudi katika kupandikiza fikra zao kwa Waislamu. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunapaswa tuelewe kuwa Mayahudi na makafiri siku zote usiku na mchana wanafanya kazi kwa ajili ya kupandikiza fikra zao katika jamii ya Kiislamu. Ifike wakati hata kama Waislamu watakuwa wanajinadi na kujinasibu ya kwamba wao ni Waislamu, lakini taratibu zao, desturi zao, mila zao zote wawe wanafata makafiri. Na hii inathibitika ile kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema katika Suratul Baqara, walan tarda anka alyahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum, na hawatokuwa radhi Mayahudi na Manaswara mpaka pale nyinyi mtakapofata mila zao. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika fikra ambayo Mayahudi wanakuwa wanaifanyia kazi kubwa ili kuipandikiza katika jamii za Kiislamu, basi ni fikra ya mapenzi ya jinsia moja. Ni fikra ya mapenzi ya jinsia moja, na hili insha Allah tutaliangalia kiundani katika hutuba hii. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mayahudi na makafiri wanapiga kila aina ya mnada ili jambo hili lionekane kwamba ni jambo zuri na linafaa katika dunia hii. Lakini Allah kalikemea jambo hili, lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakataza jambo hili. Lakini pia kwa yule mwanadamu ambaye ana akili iliyo salama, ni sawa kwamba awe Muislamu au awe Mkristo au awe dini yoyote, basi jambo hili hawezi kulikubali. Yaani wewe umezaliwa mwanamume mashallah, halafu ukakubali uolewe. Hili ni jambo ambalo hata yule ambaye si Muislamu basi kwenye akili yake haliwezi kukubalika.
Au amezaliwa mtoto wa kike halafu ende akaolewe na mtoto wa kike mwenzake. Hili ni jambo ambalo halikubaliki hata katika akili iliyo salama. Lakini wao kwa sababu wanaendesha haya mambo kwa ajili ya maslahi yao, wanakuwa wanayapamba kwa kila aina ya mapambo ili ifike wakati jamii ama dunia walikubali jambo hili. Wanazusha ya kwamba katika dunia hii kila aliyepo katika dunia hii ana uhuru wa kufanya lile ambalo analitaka, ana uhuru wa kusema kile ambacho anajisikia mwenyewe kukisema. Lakini jambo hili wanaliongelea tu midomoni, lakini pale ambapo atakuja mtu kufanya jambo ambalo linaenda kinyume na matakwa yao au kusema kitu ambacho wao hawakiridhii, basi dunia yote makafiri watampiga vita na kumlani kama kwamba ule uhuru wameusahau. Ndugu zangu wa Kiislamu, niwape mfano mmoja ili fikra hii ifike kwa kila Muislamu. Kwa wale ambao wanafuatilia mitandao ya kijamii na kufuatilia vyombo vya habari, kuna jambo ambalo limetrend sana katika mitandao, kwa sababu mambo haya wanayaingiza katika kila sehemu kupitia nyanja za michezo, lakini hata kutokana na zile bidhaa ambazo wanazitoa. Kwa mfano, mavazi ambayo tunayavaa au vitu ambavyo vyombo vya majumbani tunatumia, mikoba au vitu ambavyo wanatumia watoto wetu kwa ajili ya kwenda mashuleni. Unaweza kukuta kwamba kuna alama ambazo wameziweka mule zikiashiria kuhamasisha mapenzi ya jinsia moja. Wana alama yao ambayo inafahamika kwa jina la ukole au upinde, unakuwa una mchanganyiko wa rangi mbalimbali. Alama ile inamaanisha kwamba ni bendera ya mapenzi ya jinsia moja. Na haya mambo tunayatumia, si ajabu hata ukamkuta mtu ana bendera ile amekuja nayo msikitini, au mtoto wa Kiislamu ana mkoba anakwenda nao madrasa na skuli, lakini ndani yake una alama ile. Pengine ni kwa sababu Waislamu hatulifahamu hili. Kama wiki moja iliyopita nchini Ufaransa, kule nchini Ufaransa kuna timu inaitwa PSG. Kwa wale ambao wanafuatilia masuala ya michezo, hii timu si ngeni kwa wao. Ufaransa wana utaratibu kwamba kila msimu wa ligi zinapokaribia mwisho wa msimu, wachezaji wavae jezi ambazo zimeandikwa majina yao na namba zao za jezi ambazo zitatumia nembo ile ya kuashiria mapenzi ya jinsia moja. Yaani iwe kama ni sehemu ya kuwaunga mkono watu wale, ya kwamba wao wapo pamoja nao na jambo wanalolifanya jambo lile ni sahihi kabisa. Ilipofika siku ya gemu ambayo ilitakiwa jezi zile zivaliwe, alitokea mchezaji mmoja wa Kiislamu kupinga jambo lile, ambaye amekuwa ni maarufu sana sasa hivi, anaitwa Idrisa Gana Gueye, ni raia wa Senegali. Hakupinga kwa kutangaza kwamba jambo hili halifai, huu ni uchafu, la, alikataa kwamba mimi sitoweza kufanya jambo hili kwa sababu kitamaduni yangu, kidini yangu, jambo hili si sahihi. Nini kilimtokea ndugu zangu wa Kiislamu? Nchi yote ya Ufaransa, kuanzia timu yake hadi chama cha soka cha Ufaransa kilimpiga vita na wakamlazimisha kwamba avae jezi ile, lakini kwa sababu alikuwa ameamua na ameazimia na anajua imani yake, alilikataa jambo lile. Hivi sasa hali yake ni tete na anaweza kuvunjiwa mkataba wake kwa sababu ya kukataa kuvaa jezi ambayo inaunga mkono na kuhamasisha mapenzi ya jinsia moja. Halafu watu hawa wanasema kwamba kila mtu ana uhuru kufanya anachojisikia. Sasa kwa nini huyo alipoamua kuonesha hisia zake, kuonesha utamaduni wake, walimpiga vita? Na mtake kuelewa kwamba hakuna uhuru isipokuwa kwa yale mambo anayoyataka yeye. Imetokea kuna mchezaji mwingine katika nchi ya Uingereza Yeye alikuwa anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, akatangaza wazi wazi kabisa kwamba mimi ni miongoni mwa watu hao. Nini kilitokea? Timu zote kubwa za nchi ya Uingereza mnazozijua, ikiwemo Manchester City, Manchester United, Liverpool, walimuunga mkono na kutangaza kwamba sisi tuna fahari kwa ushujaa ulioufanya wa kutangaza kwamba wewe ni miongoni mwa watu hao. Yaani wao wanajisikia fahari kwa uchafu huu ambao unafanywa. Hii ni fikra ya kwamba tuelewe kwamba hakuna uhuru. Uhuru utakuwa nao pale ambapo utaunga mkono fikra zako. Hii ndiyo hali ndugu zangu wa Kiislamu. Lakini huu ni uchafu, kama tulivyotangulia kusema kwamba hata akili itokee mtu hana dini, lakini akiwa na akili iliyo salama tu, basi jambo hili hawezi kulikubali. Ndugu zangu wa Kiislamu, ni lazima tuwe makini wale ambao wanafuatilia michezo, na tunapotumia vifaa mbalimbali vikiwa ni vya majumbani au ni katika makazi yetu, tunasema alama yao kubwa, wanasema ni alama ya upinde, ama wengine wanasema ukole. Inakuwa ina rangi mbalimbali. Hata wakati yule captain wa timu anapovaa ile sharatul qiyada, alama ya uongozi ambayo anaivaa, inakuwa ile alama ina rangi zile za ukole, ambayo pia inamaanisha kwamba yeye anakubali na kuunga mkono watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja. Ndugu zangu wa Kiislamu, huo ni mfano ambao uko Ulaya, lakini hata katika jamii zetu hivi sasa wapo watu ambao wanajishirikisha na mapenzi ya jinsia moja, ikiwa wanaume wapo, lakini pia ikiwa na wanawake wapo. Kwa hiyo tunasema kwamba wao wamefanikiwa kwa sehemu fulani katika kupandikiza fikra yao ile katika jamii ya Kiislamu, kwa sababu tunaishi nao katika mitaa yetu, wengine katika jamii mbalimbali ambao wanajishirikisha na mapenzi ya jinsia moja. Ndugu zangu wa Kiislamu, hii ni laana kubwa, mwanamume kuolewa au kushiriki mapenzi na mwanamume mwenzake, au mwanamke kuolewa ama kushiriki mapenzi na mwanamke mwenzake. Ndugu zangu wa Kiislamu, hii ni laana kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni lazima tukemee na tuwalinde watoto wetu na vijana wetu ili wasije kuanguka katika janga hili. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuwasifu wale ambao, au alipokuwa akizungumzia watu waliofaulu na kuokoka mbele yake, anasema walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao tupu zao wana sifa ya kuzihifadhi, illa ala azwajihim, isipokuwa kwa wake zao. Kwa wale wanaume wanazihifadhi isipokuwa wanapokwenda kwa wake zao, na kwa wale wanawake wanahifadhi tupu zao isipokuwa pale wanapokwenda kwa waume zao, au ma malakat aymanuhum, au kwa yale walioamiliki kwa mikono yao, fa innahum ghairu malumin, kwa sababu katika sekta hiyo wao hawana lawama, hawana dhambi, kwa sababu ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliruhusu. Kisha akasema faman ibtagha waraa dhalik, na yule ambaye atafanya jambo kinyume na hivyo, akazitumia tupu yake kinyume na mke wake au mume wake, faulaika humul adun, basi hao ndio watu waliochupa mipaka. Watu hao tunao katika jamii zetu. Lakini vile vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, man ata haidhan, yeyote atakayemuingilia mwanamke hali ya kuwa yupo kwenye hedhi, au imraata fi duburiha, au akamuingilia mwanamke kinyume na maumbile, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, basi afahamu mtu huyo amekufuru yale aliyoteremshiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kesi hizi zipo kila siku. Wanawake wanaenda kushtaki kwamba yeye anataka kuingiliwa kinyume na maumbile na mume wake, au mwanamke anaenda kushtaki kwamba mume wake anamtaka hata kama hayupo katika hali ya tohara, yani yupo katika hedhi, lakini bado anamlazimisha ampe haki yake. Haya ni mambo ambayo hayapo Ulaya, tunayo katika jamii zetu za Kiislamu. Ni kesi ambazo zimekuwa za kawaida. Wanawake wanalalamika kwamba anataka kuniingilia kinyume ya maumbile, anataka kuniingilia hali ya kuwa nipo katika siku zangu.
Kwa hiyo haya yote yalitokea kutokana na fikra za makafiri kuzipandikiza katika jamii za Kiislamu. Ndugu zangu wa Kiislamu, ni lazima tuliangalie jambo hili na kila mtu aiangalie nafsi yake na achukue jitihada ya hali ya juu katika kulikemea jambo hili. Kama lipo basi liondoke, lakini pia kuweka kinga. Kama bado halijafika basi tuweke kinga jambo hili lisije likatufika. Ndugu zangu wa Kiislamu, jambo hili ni hatari kubwa, jambo hili ni balaa kubwa. Tukisoma katika historia tutaona watu wa kaumu Lut ni sababu gani iliyowafanya mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaangamiza. Ndugu zangu wa Kiislamu, si jambo la maskhara la kuliangalia baadaye tukaliacha, bali ni jambo ya kila Muislamu aliangalie na kulitafakari, kisha aamue kuchukua hatua, hatua gani ya kufanya ili jambo hili lisije likatuelemea katika jamii zetu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.